Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Mbiu ya KTN na tukisonga mbele ni kwamba mwakilishi wa kike kaunti ya Busia kumradhi, Catherine Omanyo ametoa ufadhili binafsi wa karo ya shule kuwasaidia wanafunzi kuendeleza masomo yao. Takriban wanafunzi 35 wa kike kutoka familia maskini waliokuwa wameshindwa kujiunga na shule za upili baada ya kukosa karo, sasa wataendelea na ndoto yao shule za sekondari. Miongoni mwa walionufaika na ufadhili huo ni Gloria Amoit aliyepata alama 409 na Sara Nyongesa aliyeibuka na alama 365. Mwakilishi Omanyo alizitembelea baadhi ya familia zilizonufaika na usaidizi huo, huku akisema kwamba kuna mipango ya kutoa ufadhili zaidi kwa wanafunzi.
Shule ya Kardinali Otunga wasichana, na ningependa kuwa injinia wa ndege.
I did my KCPE in the year 2022 and managed to score 409 marks. And I was called in St. Bridget's Girls in Kiminini.
Hizi kabisa, Mungu amesikia maombi yangu kwa sababu mama amekuja kutusaidia kupeleka huyo mtoto kwa shule. Sisi hatukuwa na uwezo wa kupeleka huyo mtoto kwa shule, but alikuwa ni mtoto wa bidii. Alikuwa anaamka saa 9 anang'ang'ana nasoma. Alipata hiyo marks, but niliona sasa vile hakusaidiwa, tulijaribu lakini hatukusaidiwa. Niliona sasa ako na wasiwasi, ilikuwa kumfuata kila saa. But leo niko na furaha mama kukuja kunisaidia kupeleka mwanangu shuleni atimize ahadi zake.
Sometimes you can easily lose potential like this if nobody ever passed across or came to hold your hand on time and in time. See, and actually we have confirmed. So 409 cannot get rotten here. We will have to display it, expose it by pushing her father, paying her full school fees. She's going to be under 100% sponsorship under our kitty and a few other things. We will see how we liaise with daddy and mommy.
Hongera kwa kutoa ufadhili huo kwa mwanafunzi huyo. Tukisonga mbele ni kwamba jaji wa mahakama Eldoret Ruben Nyakundi amesema kwamba mahakama itaendelea kutafuta njia mbadala ya kushughulia kesi nje ya mahakama ili kupunguza mirundiko ya kesi katika idara za mahakama. Akizungumza katika gereza la JK Prison kwenye hafla ambapo wafungwa 32 wenye makosa madogo wakiwemo mwanafunzi wa kidato cha 4 ambapo waliachiliwa kwa hisani ya kituo cha Rupas Funds and Fitness mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Nyakundi amesema ipo haja ya kutathmini mirundiko ya kesi ili kupunguzia mahakama mzigo mkubwa.
Na kuna wengine walipiwa fine kwa wengine wakalipiwa fine ilikuwa imezidi kupatikana, lakini kwa sababu ya wenzetu hapa tumewalipia fine. Tunataka sana waende kuungana na familia, kama ako na bibi aone bibi yake, aone watoto yake jioni ya leo. So nataka tuniambie registrar yangu, nimeona wamejenga nyumba mzuri hapa, tuwe tukifanya missions hapa. Hata mimi naweza kuja kufanya missions. Tupunguze nafasi ile ya sisi kuja hapo na alafu tunapoteza wakati mwingi. Sasa wale mnakuja mahakamani, tunaanza badala ya kuanza kusikiza makesi yenu saa 3:30, saa 4 kufika saa 5, saa 6 hatujaanza kesi yenu. Na lazima tuungane pamoja. Tusipoteze wakati kwa sababu ile ya muhimu sana, washahidi wakuje, wanene yale wako naye, tufanye uamuzi, na hiyo uamuzi inaweza kuwa itatusaidia kwa haraka.
Baraza la wazee katika eneo la Magharibi limetoa changamoto kwa viongozi mbalimbali kutoka eneo hilo kuwekeza nyumbani ili kupunguza limbikizi la umaskini na kupanua maendeleo ya kiuchumi. Kwenye hafla iliyoongozwa na mwenyekiti wa baraza la wazee Philip JB Masinde, viongozi hao wanarai viongozi wa kisiasa kuweka kando maslahi yao ya kibinafsi ili kuyapa kipaumbele masuala ya uchumi na maendeleo kwa wananchi wa eneo hilo. Wito huo pia uliungwa mkono na Mfalme Peter Nabongo Mumia anayesisitiza kuwa eneo pana la Magharibi kwa muda mrefu limesalia nyuma kimaendeleo na sasa ni wakati viongozi wanafaa kuungana ili kupiga hatua katika maendeleo.
Should all people from Western region, we should all work.
We need you people and invest in whatever. I want to congratulate those who have invested here and there. Why do you go to invest in Nairobi only? Patia kazi hao watu wa Nairobi, na watu wenu hapa wanakufa njaa, wanakufa umaskini, wanaingia kwa wizi kwa sababu ya kutojiweza na mambo mengine. Let us work together.
Legislation be enacted for elders' councils, recognition and empowerment that will enable community elders to fully participate in the affairs of the society, pursue their personal development, live in dignity and respect, and be
Mashujaa wa Mau Mau na familia zao sasa wamewasilisha malalamishi kwa serikali wakitaka kutambuliwa na vilevile kushinikiza serikali kufuatilia ahadi iliyotolewa na serikali ya Uingereza mwaka wa 2013 ya kuwapa fidia. Kundi hilo la Mau Mau lilizungumza huko Mwala, kaunti ya Machakos, ambapo limekosoa serikali ambazo zimekuwepo kwa kutotambua juhudi zao za kuleta ukombozi wa taifa na uhuru unaofurahiwa kwa sasa. Mwaka 2013 serikali ya Uingereza ilikubali kuwafidia Wakenya 5200 walioteswa na wakoloni wakati wa vita vya ukombozi.
Wetu Bwana Ruto. Kwa hivyo sisi tunamuuliza kama sisi watoto wa mashujaa wale walikuwa wanapigania uhuru wakumbukwe, kwa sababu hawapati pesa ya uzeeni. Wale watoto waliachwa ni wazee wale wa zamani. Kwa hivyo tunamuomba afikirie habari ya watoto wa Mau Mau wale wa zamani.
Kwa upande ya kikundi ya Mau Mau tunataka tutambuliwe, kwa maana hatutambuliwi, hatujulikani kama tuko Mau Mau. Ni si jina tu ndio iko Mau Mau, lakini hakuna usaidizi wowote tunapata.
Kesi ilienda Uingereza na tukashinda, tukiitwa Mau Mau, tukaitwa masujaa na tukapewa hata sikukuu yetu iko ya masujaa kwa serikali. Na Britain iliongea vizuri, ikaambia Kibaki ikuenda na masamba, tupewe masamba. Patu hatujaona hiyo masamba, na baba zetu na babu zetu walikufa wakipigania masamba.
Kutoka mwaka wa 63 tuko na miaka mingi na wengi wetu tunarudi manyumbani, tuko saa 11 jua likitoa, na tunaenda kulala. Sasa tunawachia watoto wetu kitu gani?
Polisi eneo la Belgut, kaunti ya Kericho wameimarisha msako dhidi ya pombe haramu. Kwenye msako wa hivi punde, polisi walinasa mitungi minane iliyokuwa imefichwa kwenye shamba la majani chai iliyokuwa na lita 180 ya chang'aa. Afisa mkuu wa polisi wa Belgut Ezekiel Kiche aliyeongoza shughuli hiyo alisema mshukiwa amekuwa akikwepa mtego wa polisi ila anasakwa.
Around 4:30, we were given information that somebody was transporting this illicit brew to this area, and we laid an ambush. Fortunately, we managed to recover 180 liters of chang'aa, which is displayed here in front of you. This is an effort that we've been having all along. For the last 3 months, we've been doing this crackdown. And it is now reaching a climax because Wananchi are also teaming up with us. They gave us the information, and that is what helped us to, or enabled us to arrest this. The suspect managed to see us from far, and before we reached where he was, he escaped. But we know him. He's somebody we are following very closely, and we'll have to have him arrested and taken to court. We are also teaming up with the judiciary. They are helping us. So far, we've quite a number of convicts that have been taken to court and convicted. Some of them, there's another one that is also notorious around here, called Evans.
We arrested him the other day with the 190 liters again, and he was convicted. This one again, I think we are going to ensure is arrested, and we are pleading with wananchi. This illicit substance is not good for their consumption. Let them stop, and as they are cooperating with us, let's build that consensus.
Na wahudumu wa afya katika jamii mjini Naivasha wamepaza sauti zao kutokana na ongezeko la dhuluma za jinsia katika miezi kadhaa iliyopita. Wahudumu hao wamezitaja sehemu za mabanda mjini Naivasha kuwa maeneo yaliyoathiriwa zaidi na kesi hizo kutokana na hali ngumu ya maisha katika familia mbalimbali. Haya yamejiri wakati wakipeana wito kwa serikali ya kaunti ya Nakuru kusaidia jitihada zao za kuokoa hali. Katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, kesi za kujitoa uhai mjini Naivasha pia zimeripotiwa kuongezeka kwa sababu ya ukosefu wa ajira miongoni mwa wakazi, matumizi ya mihadarati na msongo wa akili.
Nazo ni defilement zimekuwa juu sana, domestic violence, sodomy ambao wakati mwingi haikuwa inaangaziwa, imekuwa sana ikifanyika, and in a span of like one week hivi hatukosagi kupata cases kama 4 ama 5. And kitu ambacho kimekuwa changamoto in those cases zenye huanga tunapata, watu wengi hawajui ya kwamba mambo na gender based violence, mostly sexual violence, ni criminal.
The community health volunteers are part of our healthcare system. We work with them to coordinate the community health strategy of the Ministry of Health. In Naivasha, we work with them in terms of assisting our mothers who, especially prenatal, antenatal, and sometimes postnatal, so that they assist them to come to hospitals, to give them the right information so that they can visit hospitals, especially when they're expectant.
CHV tunapata challenges kama vile kwa community utapata kuna mgonjwa, watu wametuelewa, wanatupatia wagonjwa, wana expect akikupatia mgonjwa, mgonjwa huyu atatibiwa, mgonjwa huyu atapata dawa, mgonjwa huyu atapigwa picha, lakini hakuelewi we CHV hauna hiyo pesa yote. Kwa hivyo inabidi ukuje hapa ujiongee hospitali waweze kukubali ndio mgonjwa huyu aweze kufanya. Kwa hivyo kuna challenges kama hiyo, transport, mambo zingine unaitwa usiku mchana, chukua motorbike, vitu kama hizo. Those are the challenges ambao CHV tunatumia.
Na waliokuwa wafanyikazi wa kiwanda cha kutengeza sukari cha Mumias wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati ili wapate malipo yao kumradhi. Wakizungumza mjini Mumias baada ya mvutano na polisi, wafanyakazi hao wanasema Rais Ruto kabla ya uchaguzi aliahidi kuleta mrasimu mwingine na hivyo wanamtaka kutimiza ahadi hiyo mapema. Aidha, wanadai kilimo cha mimea mingine kimepewa kipaumbele huku kilimo cha sukari kikitelekezwa.
Up to this time, ningependa the public wajue, president ajue wherever he is, that up to this time we have not been paid our arrears. And so we are still waiting to see when this arrears is going to be paid. Na tunaomba ya kwamba serikali facilitate haraka, kama ni kusaidia tupate pesa zetu ili tutoke tuende nyumbani. So mi naomba president, usiache Mumias iende chini kabisa. Shikilia hapo penye imesimama, leta huyu investor mwenye ulisema.
Wale wanatengeneza sheria ya Kenya. Sijui procedure gani mnatumianga ya kuokoa watu wengine kama watu wa maziwa, watu wa mchele, watu wa miraa, watu wa chai, majani chai, watu wa kofi. Hata juzi tu niliangalia kwa TV walikuwa wanaongelea maneno ya majani na kahawa. Sijui njia gani mnatumia kwa wale wanahusika watumie hata ku revive Mumias. Kama sisi sio Kenyans, tafadhali kama president wetu utuambie, wachana na maneno ya siasa.
Na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewashtumu wanasiasa wa muungano wa Azimio waliogura muungano huo kujiunga na serikali, akisema watakuwa na wakati mgumu, akiwataka kuchukua hatua ya kujiuzulu ili kurejea kwenye debe chini ya vyama vyao vipya. Akizungumza katika hafla ya mazishi ya mfanyabiashara Paul Ngundi katika kijiji cha Kako, eneo bunge la Mbooni, kaunti ya Makueni, Kalonzo alisema wanaotaka kukutana na serikali wanafaa kupata idhini kutoka kwa viongozi wa Azimio, akisema hatua ya kushirikiana na serikali kisiasa itawapa majuto baadaye. Kalonzo alikuwa ameandamana na seneta wa Makueni Dan Maanzo, mwakilishi wa kike wa Makueni Rose Museo na mbunge wa Mbooni Erastus Kivasu miongoni mwa viongozi wengine.
Hii serikali ndio tuone mwananchi ameweka pesa kwa mfuko na mwananchi amesaidika.
Na ndio mimi nataka niseme asante kwa waheshimiwa wabunge wenu wa chama cha Wiper kutoka Makueni. Wakati mlikuwa na kikao maalum 2 weeks kule Mombasa, mlipatiwa special invitation ya kwenda State House, na nyinyi nyote hamukwenda, all of them, because sio kwamba walikuwa na tabia mbaya ama hawaheshimu mamlaka, ni kwa vile walisema kama unataka tuje Ikulu, ngoja tupate idhini ya chama. At least mujulishe chama. Vile nilijua kwamba wenu Wavinya and Mutula were going for the governors meeting, I knew as a party leader. Lakini hao wanaitwa kando kando, ndio shida imetokea ODM.
That's the law. Unajiuzuru kama umechoka na ile chama ulichaguliwa nayo, wewe unarudi kwa wananchi na hiyo chama unataka.
Kwamba wewe ndiye mbuyu wa Ukambani na kwamba sisi ndio tulikuja tukakuomba tikiti tusimame na chama yako. Kwa hivyo tulipokuja hatukuja na fujo. Wakati Popo alikuja kutua katika mbuyu, alitua akiwa amenyamaza, akaona mbuyu hautingisiki.
Now ilipojulikana wazi mambo yalivyoenda, ndio sasa tukasema hapana, Azimio One Kenya Alliance, we have to look at this matter. And as we are saying, let's relook at the matter, we discovered that wananchi pia wameumia zaidi.
Wale wanasema hatutaki mambo ya maandamano, tunataka barabara ziundwe na Mheshimiwa Ruto, wanionyeshe kwa mkono. Si namna hiyo? Mwache kudanganywa. Hii Kenya imebadilika. Kenya imefanya nini? Imebadilika. Kama Ruto aliwashinda akiwa nje ya serikali huko mbeleni, sasa yeye akiwa ndani ya serikali, hata mjinga gani unafikiri wataweza kumshinda?
Naye gavana wa Machakos Wavinya Ndeti anamtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kumuunga mkono Kalonzo Musyoka kuwania urais mwaka wa 2027, la sivyo apoteze uungwaji mkono wa jamii ya Wakamba. Akizungumza kwenye mkutano wa umma mjini Kathiani, Wavinya amesema jamii ya Kamba imekuwa ikimuunga mkono Raila kwa muda mrefu na wakati umewadia wa Raila kurejesha mkono.
Hapa kuna watu sisi tumewasupport kama jamii ya Wakamba miaka mingi, na wako na audacity ya kusimama wanasema ati Mkamba ni nini, ati Mkamba ni nini. Hiyo madharau mtawacha, hiyo madharau mtawacha. Maneno ya kuona Wakamba kama ni ghasia, tuko na nyinyi. Hamwezi kusema ati Mkamba ni nini, Mkamba ni nini. Mkamba is a, ukifanya nini siasa za Kenya, Mkamba ako ndani ya map. Kama Mkamba aegemei pande fulani ama pande fulani, siasa za Kenya haziwezi kuendelea. Kwa hivyo us as Kamba community, and I'm telling our His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, sisi hatutaki kuchukuliwa na madharau na mtu. Na nishukuru pia DCC wetu na County Commissioner. Tulikuwa na shida mingi sana madamu. Unajua nilipopata kiti hatukuwa na chakula, kulikuwa na shida mingi. Tuka collect data na wao haraka sana, wakanisaidia tuka collect data, tukapeleka national government, tukapata chakula. Na tena pia tulikuwa na mkutano ingine na DG ndio alikuwa kwa hiyo mkutano, tukaambiwa tuangalie area zetu vile ziko. Hiyo data mumefanya tena, tumepeleka national government.
Na taarifa hiyo inayofungamana na gavana wa Machakos ndipo ninapotia kikomo Mbiu ya KTN alasiri hii ya leo. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Usikose kuungana naye Ahmed Bahaja ambaye atakuja hapa baadaye kwenye Zilizala Viwanjani. Wanauliza pale nje, je, leo ndovu atashuka chini ama atabaki juu ya meza? Sielewi. Mimi naitwa Suleiman Yeri, kwa heri kwa sasa.